Yes bwana, kutoka nje ya dimba la Sheikh Amri Abeid asubuhi hii tumekutana na William Simba. Inasemekana bwana ama bwana amelala humu ndani ya uwanja na walikuwa analinda. Alikuwa analinda nini? Tusubiri bwana. Inakuwaje wewe?
Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Baridi la Arusha liko serious, limeungwa na nazi. Liko serious. Kuna wakati hata hawa machizi wanaolala barabarani kama hawako serious na uchizi wao, wanaweza akaamka karudi nyumbani. Baridi iko serious. Tulilala hapa kwenda kulinda point tatu. Tunagundua kwenye kila mechi ambayo mnyama anacheza kunakuwa kuna ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo sisi tulilinda uwanja huu ili kusudi usichezewe pengine. Tunakuwa tunapata matokeo, lakini matokeo tunapatikana kwa ugumu sana. Ukiangalia quality za wachezaji wetu ni quality kubwa sana, lakini kuna vitu vingine ambavyo viko nyuma au viko nje ya uwanja vinatufanya tukose alama tatu muhimu. Kwa hiyo leo tulilala hapa na ndugu yangu Mandala kwenda kulinda alama tatu za leo, sababu tunajua TRA ni mpinzani mzuri na pia ni mpinzani mgumu. Timu yoyote ambayo inacheza na timu kubwa yoyote, kwa maana kwamba Simba, Yanga na Azam, lazima ilete ushindani wa kweli. Nadhani tumemwona Dodoma Jiji mechi ambayo ilipita hapa, alikuja akawa mshindani sahihi. Pia kocha wa Simba akaenda kuwajibu dakika 45 baada ya kufanya sabu nzuri sana na kwenda kuambia kwamba sisi tunachohitaji hapa ni point tatu. Wakaja wakacheza mpira mzuri sana, lakini vile vitu vya nje ya uwanja hatutaki vikwamishe Simba kukosa alama tatu hapa dhidi ya Fountain Gate.
Sawa sawa. Mlikuwa mnalinda uwanja kwa maana mna hofu na moto wa Fountain.
Wanauchezaga sana uwanja. Nadhani ulikuwa shahidi mechi ile ambayo iliahirishwaga sisi na Fountain ile. Sisi tulishautengeneza uwanja vizuri sana. Lakini baadaye mvua ikaja ikatuharibia, dawa zetu zikawa zinaelea.
Mcheza na TRA.
Ilikuwa na TRA ile. Kwa hiyo hatutaki vile vitu vije vijirudie mechi ya leo. Kwa hiyo tumeweka ili kusudi kwenda kulinda ushindi. Ndio maana umeona jana tumetoa sadaka kwa watu wa Arusha hapa, mechi ya tatu nadhani inachezeka hapa ya Simba Sport Club. Jana kwenda kuchinja hapa kutoa sadaka ili kusudi sadaka iende leo tulipe, na sisi tumeenda kulinda uwanja ili kusudi uwanja usiweze pengine kutusaliti, kwa sababu kuna wakati mwingine uwanja huu pia tushai kupataga draw hapa. Kwa hiyo tulienda kulinda namna gani tunaweza tukazipata pointi tatu, japokuwa tuna wanajeshi imara ambao wanatakiwa wakapambane sana leo kama mechi iliyopita dhidi ya Dodoma, hasa kile kipindi cha pili, namna ambavyo walicheza, walipambana sana. Spirit ya uchezaji mmoja mmoja ilionekana na kila mchezaji alionekana ana hali ya kutaka mchezo. Nadhani tukitumia spirit ile ile, wakiongeza nguvu kidogo, leo tunaenda kushinda hapa, ili kusudi tunaporudi Dar es Salaam turudi tukiwa imara sana, kwa sababu ligi inapoenda sasa hivi inabadilika shape, inakuwa kama ya mtoano vile. Kuna timu hazitaki kushuka daraja, kuna timu zinajihakikishia zenyewe zisisoke kwenye top 4, na kuna timu ambayo haitaki kukaa kwenye danger zone. Kwa hiyo ligi inaenda kuwa ngumu sana, hasa kwenye hili duru la pili. Kwa hiyo tunajua wapinzani kama hawa Fountain Gate ambao michezo mingi sana hawashindi, wanakuwa na draw draw kutokana na nafasi yao, na Simba Sport Club namna ambavyo wanacheza, mchezo utakuwa mgumu sana tena sana, lakini sisi tumejipanga kupitia ugumu huo huo, leo twende kuibuka na ushindi.
Bwana William, tumezungumza mengi, tuweke nukta hapo. Baadaye tukikutana tutazungumza mengi zaidi, tukuona namna gani kama mtakuwa mmebamizwa ama namna gani vipi.
Kubamizwa ni swala ambalo haliwezi kuwezekana kwenye mpira, japokuwa mpira una vitu vingi, lakini swala la kubamizwa leo tunaamini zaidi kwenye ushindi kuliko swala la kubamizwa. Asante sana.